Imekuwaje?
Emmanuel Okwi, Emmanuel Okwi.
Amefanyaje? Amefanyaje?
Hujaona?
Nini?
Au unajua goli la offside? Amemchungulia mbali. Mdogo mdogo, mdogo mdogo.
Eh? Inakuwaje?
Na watu wache tulale.
Ni kweli, ni kweli, lakini bado hujawa usiku.
Ndio bwana.
Usiku bado.
Du. Hi?
Si ndio nilikwambia kwamba nimekutafutia, nilikwambia nimekutafutia mtoto mzuri mbichi kabisa.
Amekuja. We nani?
Sasa nitaka mimi si babako.
Ah, ndio naona ndevu.
Ala, basi ndio hivyo.
Yaani kiukweli yani leo ngoja nikupe story kabisa kweli ya maisha yangu inayoniuma sana.
Ndio.
Unajua baba, mimi hapa inaniuma sana.
Niambie mwanangu, sema mwanangu.
Inaniuma kutoka moyoni.
Sema mwanangu.
Unajua bibi baba, unavyoniona hapa, ndio maana nawaona nawapitia mbali kama viungo vya pilau.
Pole sana mwanangu. Kwa nini lakini basi uone hivyo?
Mama, mama, kwa nini umenizaa?
Basi. Basi mwanangu, basi.
Usiseme mzungu ana kichogo ushe kumnyoa kipara.
Basi, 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 basi. Basi.
Baba, unavyoniona mimi hapa mwanao, mimi hapa sina nguvu za kiume.
Ndio. Unasema? Sasa mbona siku zote mwanangu hukuniambia?
Ndio maana yake.
Mbona siku zote hukuniambia? Ungeniambia, mbona hilo tatizo dogo?
Ndio bwana.
Hilo tatizo dogo mbona linawezekana kabisa kuisha na ukawa na wachumba kama wenzako?
Du.
Mbona nitia mashaka kwamba hilo mashaka gani unataka kuniweka?
Baba, na huyu hapa naye eti analia.
Ndio anakulilia wewe, anakusikitikia. Pole sana.
Nimeona machozi yake.
Ni kweli, ni kweli. Pole sana.
Naomba nibusu.
Hebu.
Wewe hapo dada nibusu. Haleluya. Jamani, kabusu kake katamu sana.
Eti.
Basi wewe hapo dada, baba mimi naomba aniongeze kidogo.
Haya, hebu.
Sasa ukutani nazunguka.
Sasa mwanangu, Hilo lilikuwa tatizo dogo sana.
Jamani. La sana.
Hilo tatizo la kumaliza. Ilikuwa hilo tatizo la kumaliza. Yaani mimi nina uhakika kabisa tatizo hilo mimi nalimaliza. Tena hilo tatizo dogo sana. Tena ungeniambia tangu zamani. Mimi nishalimaliza na mtu. Nayo mtu, hilo tatizo la kwisha kabisa. Sasa ninachotaka kukuhakikishia, hesabu kwamba na wewe utapata wachumba kama wenzako na utajisikia raha ya mapenzi.